Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alhadi ila rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu mstaafu, ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Kassim Majaliwa Majaliwa na mshauri wa Rais, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi msikiti huu, Mheshimiwa wajumbe wote wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, mlezi wa msikiti Sheikh Alhadi Musa Salum, Imam Sheikh Muhammad Murekwa, mashekhe wote mliohudhuria, wageni waalikwa, vyombo vya ulinzi na usalama, wanahabari na baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumepata bahati kubwa ya kuja kufungua msikiti huu wa Mwenge, na pia tumebahatika kumpata Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa aliyekuwa waziri mkuu na ambaye kwa sasa pia ni mshauri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nimeangalia kuna bahati kubwa kwamba mashehe wengi wameziacha Ijumaa zao kwa ajili ya kuhudhuria ufunguzi huu. Wengi wako hapa. Mimi ratiba nimefurahia kwa sababu wametangulia mashehe kusema yanayotakiwa kusemwa katika hadhara hii, wakati tukimsubiri mgeni rasmi. Na sasa mimi niseme maneno machache tu ili nafasi hii ichukue mgeni rasmi endelee. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ametujalia kujenga msikiti na umekwisha, lakini tumshukuru moja kwa moja Sheikh Toshi ambaye amesimama na bodi ya msikiti na viongozi wa msikiti na waumini wa msikiti kwa ujumla kuhakikisha kwamba msikiti unajengeka na unakwisha. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Na tumelipokea hilo jina la Toshi Misikiti, lakini tumshukuru vile vile mlezi wa msikiti huu Sheikh Alhadi ambaye toka mwanzo ilikuwa nikimtumia kwa ajili ya kusimamia masuala hapa, na walillahi alhamdu ndio tumefikia katika hali hii. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri inshallah. Mshukuru mwenyekiti wa bodi na wenzake pamoja na Sheikh Mohamed Murekwa ambao ilikuwa mara kwa mara wanakuja ofisini kuhakikisha kwamba jambo la hapa linakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Waislamu, sasa tumepata msikiti, mawaidha tumeyasikia mashekhe. Kinachotakiwa kufanya waumini lazima waheshimu viongozi. Hili ndio jambo la kwanza. Waumini wa msikiti huu tuendelee kufuata Mungu alivyotuagiza na Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotuagiza. Tuwaheshimu viongozi wetu ili tuweze kuepusha migongano ya siku hadi siku. Vile vile viongozi na wao mjenge mshikamano katika huu msikiti, mjenge mshikamano, mjenge umoja utakaopelekea watu kupatana na Kwa pamoja. Yamepitiwa sana hapa na Sheikh Ali Nguruko, kwa sababu tunao uzoefu wa misikiti kama alivyosema Sheikh wa mkoa, ya kwamba migogoro mingi inatoka katika msikiti. Nyinyi Waislamu mmeambiwa na nani kwamba Uislamu maendeleo yake yatapatikana kwa mgogoro? Nyinyi mmeambiwa na nani? Haja iliyoko kwa Uislamu sasa hivi ni maendeleo, sio masuala ya migogoro. Kisha inatakiwa mtu aridhike na ule uongozi uliopo na kuuachia ufanye kazi vizuri. Ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio inavyotakiwa tufanye. Lakini tukileta mivutano, migongano, sio wakati wake kwa sasa. Huu ni wakati wa kuangalia maendeleo zaidi ya Uislamu. Na maendeleo hayaji kama mahala pana mgongano na pana migogoro. Maendeleo hayaji. Ni sharti kujenga mshikamano zaidi, kujenga mapenzi zaidi. Mara nyingi miraran wa takraran nilikuwa nikizungumza kwamba Waislamu tuache vurugu, tuache ikhtilafu, tusijali ikhtilafu zilizopo, si tujali mshikamano na umoja na masikilizano. Basi hili jambo literemke mpaka katika misikiti, iwe hali ni hiyo hiyo. Na jingine ambalo na lihusia hasa bodi, nimtazame imamu. Misikiti mingi ukishapata imamu, basi yule imamu huwa akaachwa, na kwa hakuna utaratibu, hakuna mpango unaohusiana na kumwangalia imamu, pamoja na kwamba imamu yule ana haja na ana mahitaji na binadamu, ana kila ambalo linamgusa binadamu. Kwa hiyo tutazame sana maimamu, tusiwadharau maimamu tukaona basi sisi tumempa ukubwa bwana, tumempa mkubwa kwa imamu kabisa wa msikiti hapo bwana. Hayo sio mambo jamani, hakuna masala kama hayo. Hata yule imamu wa msikiti wa Maka analipwa yule. Yule imamu wa msikiti wa Maka yule analipwa, na zile facilities zote anapewa, hospitali nini. Mimi yule Sudesi alikuwa rafiki yangu sana, nakwenda msini kwake, nakaa naye, nazungumza naye, wana mishahara mikubwa. Nakumbuka kuna mara moja akaniuliza, vipi utakwenda Madina? Nikamwambia hapana. Hapana, mimi nitakupeleka, natoa gharama zangu, mimi nitakupeleka Madina ukamwangalia Mtume sallam, ukamzuru kule, asije Mtume akaona mufti wa Tanzania kaja alafu hakuja kunzuru. Maana ana mfuko unaoweza kuendesha mambo yake. Imamu wa msikiti huyu wa haram, na ndio imamu al-Haramain, ana kitu kama hicho. Sasa tumechukua kutoka wapi? Yule Ali Abdurrahman al-Hudhaifi analipwa, sio kama kakatu, analipwa na aima wote wanalipwa. Lakini sisi wanatoka kazi ya Mungu bwana, anataka pesa, kazi ya Mungu bwana, eh? Ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu anataka katika kitu gani bwana? Hata kupewa nini bwana katika kazi ya Mungu bwana? Kazi ya Mungu namna gani? Kazi ya Mungu kwani hii kazi si nyinyi ndio mmempa ya uimamu? Waislamu wachekesha kweli kweli. Tuwalipe maimamu, tuache mambo yasiyoeleweka hapa. Tuwalipe maimamu. Tengenezeni utaratibu wa mshahara nono. Ikiwa mnaweza kujenga msikiti mzuri kama huu, alafu mwashindwa kumpa imamu chochote, hii inaonekana inakuwa ni hasadan. Siache kuwapa maimamu kwa sababu ya hasad. Imam Shafi alizungumza maneno makubwa kisha kuyaleta. Wale masheikh wataangalia watayakuta. Kwa hiyo tuwalipe maimamu zetu na wale wenye kufanya kazi pale kati ya msikiti. Kuna nadhirul masjid, kuna watu wengine mle ndani ya msikiti wanafanya kazi fulani fulani, watu wa usafi, Watu wa nini? Siwadharau, watu muhimu. Amenipa kisa kimoja Sheikh Ibn Juma rahimahullah, anasema watu waligawana vyeo msikitini, kisha wakamsahau mzee mmoja. Mzee akasema, jamani, wagawana vyeo watu wote msikitini, alafu mimi namsahau, na mimi mzee wa zamani humu bwana. Amnipi hata mkanifanya kuwa ni mkubwa wa makopo. Basi mzee utakuwa mkubwa wa makopo. Lakini walijuta. Maana mtu akienda chooni utaka kwenda kujitengeneza, akishika kopo, acha baba, usikamate kopo hilo, silo hilo, halihusiki hilo, chukua lile pale. Akirudi akitaka kutawadha, hapo sio mahala pako, nenda kule. Mpaka watu wakaona kero tena, huyu mkubwa wa makopo amekuwa msumbufu. Lakini nataka kusema ni kwamba hata wale wafanyakazi wadogo wadogo tuwape, watazame. Yaani sasa hivi tubadilike, tubadilike kama ile slogan yake, slogan yangu ile, jitambue, badilika, wacha mazoea. Tubadilike sasa, misikiti iwe maimamu wanalipwa, manadhirul masjid wanalipwa, wafyagiaji wanalipwa, watu wa usafi vyooni wanalipwa. Kila mmoja inakuwa namna hiyo, ndio inakuwa raha katika kila mkitengeneza budget bodi, kila mkitengeneza budget msilisahau hilo. Huwa wanasahau, najua wale watu wanasahau mambo hayo, wanamwona imamu kwamba kupewa imamu tayari ndio kaishapewa cheo, kapewa ukubwa, kwa hiyo hana haja ya kupewa mshahara, hana haja ya kusaidiwa. Hiyo sio sawa, na wale wasaidizi vile vile wasaidiwe. Lakini jingine hili linamrejea imamu, uanzishe darsa Sheikh Muhammad. Kuna darsa aina mbili. Kuna darsa msikitini kwa ajili ya kufundishwa watu elimu. Mimi nakujua, tunaja kukwambia darsa hakiman fala tusi, someshe. Mashekhe wameacha kusomesha msikitini, na hii ni ada ya zamani toka miaka hiyo, misikiti yote ina darsa, isipokuwa sasa hivi darsa zilizopo wala haziwezi kufundisha chochote. Kwa hiyo anzishe darsa usomeshe. Na kuna darsa zinaitwa durusul mustami'in. Durusul mustami'in sio wale watu wanaweza kuwa na kitabu akakaa akasoma, ni Waislamu tu wa kawaida wenyewe wakuja kuswali na nini, unawafundisha udhu, unawafundisha hivi, mambo ya kawaida. Unaja kufundisha si sayansi si nini, fundisha watu namna ya kuswali. Sayansi ya nini? Sayansi kuna wenyewe wenye kujua mambo ya sayansi. Wewe fundisha namna ya watu watatawadha vipi, wataingia vipi. Tunaona watu wanaingia msikitini watanguliza mguu wa kushoto hapa. Tunaona watu wanaingia chooni watanguliza mguu wa kulia. Kwa sababu gani? Hakuna zile durusu almustami'in. Kwa hiyo wewe ufanye kwa ajili ya kuhuisha msikiti, na unaweza pia kufanya zile harakati, maanake wanafunzi wako, jamaa zako unawajua hapa hapa Mwenge. Wewe bana, kaa nguzo ile, somesha Qur'ani wazee ambao hawajawahi kusoma Qur'ani. Wewe kaa pembe ile, somesha kitu kadhaa. Wewe kaa pale, fundisha tahara. Weka na mle msikiti unakuwa na harakati zile anshita alizungumza Sheikh Ali hapa. Moja anshita ni ndani ya msikiti, kuamirisha msikiti ni pamoja na darasa ndani ya msikiti. Nadhani hilo limeeleweka.